Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Siku ya leo tunakia na kichwa ya kusema mandalio ya wokovu. Mandalio ya wokovu. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti uliye mahali pa kuinuka, tunakushukuru na kusema asante katika jina Yesu Kristo kwa kutupatia kibali tena siku ya leo, mfalme machoni pako. Tunasema jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Yesu, tunakuhitaji kipindi na kusema wewe ndio uwe pamoja nasi. Baba, tunakuhitaji na kusema uwe pamoja na mimi mnenaji Yesu Kristo. Nitakaposema neno mfalme, niseme aliyotoka kwako, nisiseme aliyokuwa ya kutoka ndani yangu, wala niliyoyaona wala niliyoyasikia, bali niseme aliyotoka kwako Yesu Kristo. Baba, uwe pamoja na mtazamaji na msikilizaji anaposikia neno hii, mfalme wangu, ipate kumbadilisha, kumtosha penye alikuwa, impeleke fasi nyingine. Asante mfalme, tunakushukuru, tunasema ndio jitukuze katika neno lako Yesu Kristo. Tunaenda kuomba kupita jina Yesu Kristo, amen. Tuenda kusema mandalio ya wokovu. Mandalio ya wokovu namna gani ndugu yangu? Mahusiano iliyo hai na Kristo, kuwa mtoto wa Mungu na uhamiaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Mahusiano iliyokuwa hai. Mahusiano iliyokuwa hai ndugu yangu ni mahusiano gani? Ni mahusiano kipindi Yesu Kristo anaikaa ndani yako wewe. Kipindi Yesu Kristo anaikaa ndani yako, deja unapata mahusiano iliyokuwa hai ndani yako, kwa sababu Yesu ni Yesu aliyokuwa hai. Kumbe unapomwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wako unapata mahusiano iliyokuwa hai ndani yako ndugu yangu. Uzima ulianzishwa na Yesu Kristo, na anayemwamini anapata uzima ule wa milele. Anayemwamini anapata uzima ule wa milele ndugu yangu. Kumbe mahusiano iliyokuwa na uhamiaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho Mtakatifu anapohama ndani yako ndugu yangu, deja unapata ule uhai uliokuwa wa uhai wa milele ndugu yangu. Unapata uzima wa milele. Tena tuangalie mkitabu kia Yohane. Unapomwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wako ndugu yangu, unapata nini? Unapata uzima wa milele, kwa sababu Yesu mwenyewe ni uzima. Yesu mwenyewe ni uzima. Tuangalie mkitabu kia Yohane 14:16, tusikie wanasema sasa mpaka 18. 14:16 mpaka 18 nasema hivi: na nitaomba Baba naye atawapa ninyi msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, Roho ya kweli ambaye dunia haiwezi kumpokea, kwani haimuoni wala haimjui, lakini ninyi mnamjua kwa sababu anakaa pamoja nanyi, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, ni pamoja nanyi. Sitawaacha ninyi yatima, nitakuja kwenu. Kumbe ndugu yangu, banaenda kutuambia kusema na nitaomba Baba naye atawapa ninyi msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Yesu atamuomba Baba afanye nini? Atume msaidizi, kwa sababu hata Yesu aliona bila msaidizi Roho Mtakatifu hakuna atakayeshinda dunia. Bila msaidizi Roho Mtakatifu hakuna atakayeweza. Juu Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kushinda dhambi. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kushinda vya dunia, ni Roho Mtakatifu. Sasa utasikia wengine wanapinga kusema hakuna, mimi niliamini tu nikapata Roho Mtakatifu. Kama unaamini tu deja unapata Roho, sio vile ndugu yangu, uko na longofya watu wako na wewe watu wenye mko naambiliwa vile, sio vile.
Sio vile, hapana. Kwa sababu Roho Mtakatifu ingelikuwa sema mtu anaamini tu kwa mifano Roho Mtakatifu, sasa nishapata Roho Mtakatifu kipindi niliamini. Kumbe Yesu angewaambia mitume yake kusema nendeni Yerusalemu mkachunge Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa mifano. Wengine wanasema mimi nishajazwa na Roho Mtakatifu kipindi niliamini au kipindi nilibatizwa. Hapana, sio vile ndugu yangu. Kubatizwa mai mingi sio sema njoo kupata Roho Mtakatifu, hapana. Kupata kwa Roho Mtakatifu ndugu yangu ni matendo yako, sababu matendo ndio kibali cha binadamu. Unapomwamini Yesu pale pale make hautamwamini na pale pale unapata Roho Mtakatifu, hapana. Sasa mwenendo wako kisi utakuwa na neno, utakuwa naenda wewe na Mungu wako. Uko naenda na Mungu wako je? Uko natembea na Mungu wako je? Unasikia? Kuko wengine wanaamini siku mbili siku tatu wanarudia mvyabu. Eske huyo kweli na hata niliamini tu mara nikapata Roho Mtakatifu? Sio vile, hapana. Unapomkubali Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wako katika maisha yako ndugu yangu, unafanya nini? Unatembea mkile kenye Biblia inakataza kusema acha hiki, hiki ni dhambi. Hapana kupinga. Usikuwe mpingaji wa Biblia. Usikuwe mpingaji wa Biblia, hapana. Wanaposema acha hiki ni dhambi, acha hivi, na wewe unafanya unakiacha. Unapotembea katika mwenendo wa Mungu mzuri na upenda, deja ndugu yangu anakutumia msaidizi. Unatumiwa msaidizi wa kukusaidia, kwa sababu peke yako hautaweza bila msaidizi. Peke yako hauta. Dunia sio yetu ndugu yangu. Dunia sio ya Wakristo, hapana. Wenda mbinguni, hapana. Unasikia? Dunia hii inajaa ziki, inajaa kila kitu kisichopendeza Mungu, kinajaa chini ya jua. Sasa wewe utakishinda je? Na hauna Roho Mtakatifu, kweli utaishinda dunia hii na mbinguni uione kabisa? Never ndugu yangu, kama hauna Roho Mtakatifu, kwa sababu na Roho Mtakatifu njoo kengele ya binadamu. Pardon. Roho Mtakatifu njoo kengele ya binadamu ndugu yangu, njoo kengele ya Mkristu, sio binadamu, njoo kengele ya Mkristu. Unapopata Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu njoo kengele. Sasa wewe kusema mimi nishapataka Roho Mtakatifu, nilimwamini tu Yesu nikapata Roho Mtakatifu. Hapana kupata Roho Mtakatifu kwa mifano ndugu yangu. Roho Mtakatifu ni ario kabisa, ni ya kweli. Unapomwamini Bwana kuwa na Bwana Mwokozi, unapomwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako ndugu yangu, deja unapata Roho Mtakatifu kwa mwenendo wako unavyotembea wewe na Mungu wako. Hata mchawi anabatizwa mai mingi. Hata mchawi anabatizwa mai mingi. Hapana kusema sasa nishabatizwa na nishapata Roho Mtakatifu. Mchawi anabatizwa mai mingi. Na hata mchawi naye basi bakubatiza mai mingi. Si ni kama vile tu analobanisha nguo na mwili. Eske ilifika kuro, haikufika kuro. Kumbe ubatizo mzuri ndugu yangu ni ya Roho Mtakatifu na kwa moto. Hatukatali asema ni ubatizo mai mingi, sio asema ni mubaya, hapana, ni mzuri, lakini ubatizo mzuri ni wa Roho Mtakatifu. Jikaze wewe Mkristo mkupenda kwenda mbinguni, jikaze utafute Roho Mtakatifu. Maana tuambia kusema kwa sababu roho ya kweli ambaye dunia haiwezi kuyapokea, dunia haiwezi kuyapokea ile roho ya ukweli, ile roho ya Yesu Kristo, ile roho ya mbinguni, dunia hawezi ipenda, hawezi ipenda kwa sababu dunia anapenda kujiachia. Unapopata Roho Mtakatifu, na ndio pale Yesu alisema kusema anayenifuata mimi ajikane mwenyewe. Ajikane mwenyewe. Kujikana kunini? Achukue msalaba ajikane mwenyewe. Sio msalaba ule Yesu alibeba kimuti, hapana. Unasikia? Achukue msalaba ajikane mwenyewe. Achana na vitu vya dunia, achana na vitu vya dunia. Roho Mtakatifu hawezi ingia mwako ukingaliki mwizi, ukingaliki msharati, ukingaliki muongo sutwa, ukingaliki mchonganyishi, ukasikia aka wewe huyo unasikia, hapana. Roho Mtakatifu haitaingia ndani yako, hapana. Unastahili kujiima. Masherehe yote ni wewe uko wako, kila sherehe upitwi, na kila mtu anakuwa anasema sasa nipatie namba ya fulani, kwa sababu yeye analitaka mzuri ni kufeti ya watu, mnipatie mike, kila sherehe ukosi. Hapana. Unapokuwa rafiki wa dunia ujue kuwa adui wa Mungu, Biblia inasema ndugu yangu, Kwa sababu ndugu yangu, unapokuwa rafiki ya dunia hautamuona Mungu, hapana. Yesu anatuambia mujikane, mujikane, munifuate mimi, mujikane.
Utukanwe, kuseme wewe ni mbumbu, wewe ni mshenzo, wewe ni kitu gani? Hamuna faida, shulipita amo ndugu yangu, hamuna faida. Mko faida gani? Isipokuwa tu kama ni kupoteza makuta, paka niuze nguo ndio nione nguo fulani. Isipokuwa tu kama ni kuharibisha makuta, nivale mzuri, nifanye hivi, konkera ya kitu gani? Yawe kuchunga makuta yako, akiba ya kesho au programu fulani uifanye kesho, unakuwa paka banione, nivale hiki banione. Ndugu yangu, hautaiona mbingu, hapana. Hautaiona mbingu, nakwambia verite. Sikia ndugu yangu nikwambie, kwa sababu unapotafuta Roho Mtakatifu, ujikane kubyote, utukanwe, uzarauliwe, ufanye chochote, lakini wewe unasimama na msimamo wako kumtafuta Yesu Kristo, uone ufalme wa mbingu. Biblia inatuambia kusema, Biblia inatuambia kusema, ni faida gani nikipata ulimwengu wote mzima lakini nikose mbingu? Ni faida gani? Ni faida gani tu nikipata tu dunia mzima, banipatie madolari, hata nyumba yuyale, hata kitu gani, lakini nikose mbingu? Ni faida gani? Hamuna faida. Faida mzuri ndugu yangu ni kumtafuta Mungu. Tumtafute Mungu kwa bidii, ndio faida ya binadamu Mkristo wa vya kweli. Faida ya Mkristo wa vya kweli ndugu yangu ni kumtafuta Mungu. Hata wakuchukie, wafanye jebo wakuchukie tu, lakini unasema ukweli. La vérité blesse. So, tulipita amo vile vitu tulipita ndugu yangu. Hamuna faida, hamuna faida, ni kupoteza tu makuta bure, ni kupoteza makuta. Ni kupoteza makuta bure ndugu yangu, unapoteza makuta. Mimi nilikuwa fanya nikiingia msoko ndugu yangu, nikiingia msoko ni mame, niko na bafia wangapi unajua, niko na bafia ni batrua. Ndio pale huyu wakati niko bado cha mzala. Lakini nitaingia mshopu mimi naenda kuuza makuta mamenshi, napeleka nafanya hivi makuta ni kuuza kabisa. Makuta inaenda ya kusaidia hata bayatima banalela na njaa. Ya kusaidia bayatima, lakini napeleka kukubia bulu vitu vitu abistahili abi amake abina maana hata. Hamuna faida ndugu yangu. Kumbe tujikane, tutafute Roho Mtakatifu kwa bidii. Hapana kusema oh mimi ni nishajazwa Roho Mtakatifu. Banasema kila anayemwamini Yesu anapata Roho Mtakatifu. Sio vile. Ingekuwa ni vile Yesu angewaambia mitume wake asema nendeni Yerusalemu mkachunge Roho Mtakatifu ndugu yangu. Kwa sababu watu wa mingi wanaelemea sana dunia sana. Bila Roho Mtakatifu hautashinda. Banatuambia mu 18 ya kusema, mu 18 wanasema sitawaacha ninyi yatima, nitakuja kwenu. Sitawaacha ninyi yatima. Mungu aliona kusema hapana, dunia wataweza. Kila bukucha watu wanakimbilia kuzimu kutafuta maisha. Kila bukucha watu wanakimbilia kuzimu, kila bukikucha. Shetani akikutokelea tu hapa na makuta, anakutolea makuta. Anakuambia sasa, chukua makuta hii, beba makuta hii. Mtu akatetemeka. Hii, asante. Asante. Abina faida ndugu yangu. Tafuta Mungu. Mutafute Mungu ndugu yangu, abina faida. Tafuta Mungu, hapana kumwogopa binadamu, hapana ndugu yangu, muogope Mungu. Kuna watu wengine wanamuogopa sana binadamu ya kusema binadamu kusheria yangu ule binadamu akuweko, ule papa fulani akuweko, ule mama fulani akuweko. Una mwingine make asipomwona tu asema sheria yangu tena hapana ndugu yangu, mutafute Mungu kwa bidii. Usimpendezeshe binadamu, mpendezeshe Mungu aliyekuwa na uhai wako. Anajua kulala kwako na kuamka kwako. Binadamu ana chochote mbele yako ndugu yangu. Binadamu atakuwa kuhukumu kama vile wewe utakuwa kuhukumu. Mwa wote mtapita kuhukumu na ule binadamu kwa mtetemekea. Ana kitu, ana chochote. Tumikisha akili ndugu yangu, tumikisha akili, mtafute Mungu. Dunia inakuwa inaenda mbio ndugu yangu. Mtafute Mungu kwa bidii, mtafute, muogope Mungu, hapana kumwogopa binadamu, muogope Mungu. Muogope Mungu, tafuta Roho Mtakatifu ndugu yangu. Bana kwambia kila atakayemwamini atazituacha kuwa yatima. Hapana kusema nishajaza Roho Mtakatifu. Hapana kusema mimi niko Roho Mtakatifu, nisha kufanya Roho Mtakatifu yetu haina mifano, hapana, ni ya uhakika, ya ukweli. Ana wa mifano. Tuangalie mwa Roma. Waroma 8:9 tunasema nasema.
Waroma 8:9 wanasema, lakini ninyi si kwa mwili, lakini kwa Roho, kama Roho ya Mungu akikaa ndani yenu. Lakini kama mtu yeyote asipokuwa na Roho ya Kristo, huyu sio mtu wake. Ni Biblia inasema ndugu yangu, sio mimi, hapana. Ni Biblia inasema, inakuambia kusema, lakini nyinyi si kwa mwili, lakini kwa Roho. Unapomkubali Mungu, unapomkubali Bwana kuwa Bwana Mwokozi wako, Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, hauna tena wa mwili, unakuwa wa roho ndugu yangu. Unakuwa ni wa roho na tena wa mwili. Unakuwa ni wa roho na tena wa mwili ndugu yangu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako unakuwa ni wa roho. Hapana ile roho feki, hapana ile roho feki ya kusema niko na Roho Mtakatifu na hamna kitu ndani ndugu yangu, hapana. Hapana ndugu yangu, ile roho ya uhakika, ile roho ya Yesu Kristo inapoingia ndani yako, ile roho ya Mungu inapoingia ndani yako ndugu yangu, unakuwa ni wa kiroho. Na banakuambia kusema kama roho ya Mungu akikaa ndani yenu, lakini kama mtu yeyote asipokuwa na Roho Mtakatifu na roho ya Kristo, huyu sio mtu wake. Eske ndugu yangu ujiangalie, uko na roho ya Kristo? Sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Biblia ndio inakukataa. Ni Biblia inakukataa. Ni Biblia inakukataa, sio mimi, hapana. Kwa sababu unasikia watu wengine wanasema bo ile imani yabo, basi ile matakatifu sana, bo ile imani yabo, beko napinga imani ya benzabo. Tuko nafuata ni Biblia. Biblia ndio inatuambia ndugu yangu, sio mimi nasema. Kama hauna roho ya Kristo, hauna mtu wa Mungu, hapana. Biblia inakukatala. Sasa wewe hautajiita niko Mkristo mwenda mbinguni, lakini juu unaenda mbinguni kanisa chaque dimanche, kila siku ya Mungu unaenda kukanisa na kujiita sasa niko Mkristo. Biblia yo inakukatala ndugu yangu. Ujiangalie sasa ndugu yangu, ujiulize niko pai point. Hautajiita Mkristo kusema niko Mkristo, lakini magonjwa tele. Hapana. Roho yetu ni mponyaji, anaponya. Yesu Kristo ni mponyaji. Unapompokea Yesu Kristo unapata uponyaji ndani ya mwili wako. Unampokea Yesu Kristo unapata uponyaji. Hautakala na diabetes miaka na miaka sasa niko Mkristo. Hautakala na madinete aoni mzuri juu ya diabetes. Madiabetes ingine inakimbilia kwa mamacho, bisukari inakimbilia kwa mamacho. Unaekana madinete miaka na miaka kwa macho na kujita sasa niko Mkristo. Mkristo wewe unaenda kwa makanisa kwa sababu ya kujionesha mavazi tu wakuone, au unaenda kanisa juu ya bumufuata. Sasa aufuati Mungu. Unafuata sababu nenda kanisa leo kulikuwa ambiance, leo kutakuwa hivi, leo kutakuwa hivi, au banione nguo yenye nitavala leo. Ndugu yangu uko unajidanganya ndugu yangu. Uko unajidanganya. Wewe mwa kuvala kama ni manguo ya $200 kwa mwezi, kama ni kila siku, na mwenye kuvala nguo ya $2 ndugu yangu. Amwachani, sharaficha mwili tu. Na wewe unaficha tu ni mwili tu. Kumbe ndugu yangu, mtafute roho ya Bwana ikae ndani yako. Roho ni kengele ya binadamu. Siku ya mwisho Yesu atakapokuja, roho ndio itakuwa kengele kwako. Bila Roho Mtakatifu hauendi popote ndugu yangu. Roho Mtakatifu ndio itakuwa kengele ndani yako. Unasikia kusema Yesu anarudi. Sio kwenda kanisa juu ya kumfuata, hapana. Sio kwenda kanisa kusema niende tu anione nguo niliuza, baadaye wanione, ujioneshe tu kujionesha, hapana ndugu yangu. Bana tuambia kusema asiyekuwa na Roho Mtakatifu hana mtu wa Mungu, hapana ndugu yangu. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Sasa wewe ujiangalie na ujiulize uko papaje gani? Uko pahali gani? Biblia inasema asiyekuwa na Roho Mtakatifu hana mtu wangu. Ndugu yangu, mtafute Mungu kwa bidii upate Roho Mtakatifu. Muamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako ili upate Roho Mtakatifu ndani yako. Amie ndani yako ili ukuwe na mahusiano wewe na Mungu mzuri. Amie ndugu, amie ndani yako upate kuwa na mahusiano mzuri wewe na Mungu wako. Tena tuangalie mu Waroma 8:14. 8:14 anasema kwa kuwa wote 14 mpaka ngapi? Mpaka 16. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho ya Mungu, hawa ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaongozwa, ndugu yangu, ni Biblia iko nasema. Hapana, hata upinge Biblia ndugu yangu, hautaibadilisha. Hapana, hata upinge Biblia hautaibadilisha, inabakia kuwa ile ile iliandikwa. Kwa sababu kwa wengine ni wapinga Kristo tu kusudi tu, wanasikia na wanapinga, wanajua na wanapinga, wanapinga Yesu kusudi. Ndugu yangu, hata upinge, inabakia kuwa maandiko yale yale, sio uliandika, ni Roho Mtakatifu iliandika. Roho Mtakatifu iliingia watumishi wake na njoo waliandika Biblia hii. Hautaipinga hapana. Wanasema kusema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho ya Mungu, hawa ndiyo wana wa Mungu. Hawa ndiyo wana wa Mungu. Ndugu yangu, ujiangalie kabisa, una Roho Mtakatifu? Sio Roho Mtakatifu ya mifano ndugu yangu, ya kusema Roho Mtakatifu ya mifano. Amwache kulongofya, amwache kulongofwa. Kani kulongofwa. Bapastori wanalongofya sana, wanalongofya sana. Yeye mwenyewe anashinda kutafuta Roho Mtakatifu. Atakupatia je wewe Roho Mtakatifu? Atakuongoza je upate Roho Mtakatifu? Anashindwa kupata Roho Mtakatifu. Atakuongoza wewe nini ya kusema wewe utafuta Roho Mtakatifu? Tembea mwi njia ya hivi yenye Mungu anaipenda kwa sababu upate Roho Mtakatifu. Hawezi kukuongoza kwa sababu yeye mwenyewe anashinda kuipata. Eko biza na mambo yake. Yenu watoa tu, nikisema ukweli mkanisa watu watanikimbia. Kumbe ndugu yangu, fungulika macho. Wewe Mkristo mkutafuta kwenda mbinguni, fungulika macho, tafuta Yesu kwa bidii, muamini Yesu kwa Bwana Mwokozi, tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako na Mungu, tubu, tubu ndugu yangu, muamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wako. Acha kubeba biacho kuwa byako, unabitia kuwa byako, hapana. Kwa sababu watu wa mingi kwa leo wanakuwa wanabeba vitu bisho kuwa byake, anabitia vinakuwa byake. Kwa mfano bongo sio bwako. Bongo sio bwako, busutwa, bwizi, Buzinzi ni bwa shetani, mwachie shetani, wewe chukua vya Mungu. Mkupenda kwenda mbinguni, wewe Mkristo wa vya kweli. Chukua vya Mungu, achana vya shetani, acha kuchukua vitu vya watu vinakuwa vyako, hapana. Beba vyako weye, beba vyako, vyako ni vya kwa Mungu, njoo vya kwako weye. Acha vya shetani, mwachie shetani mwenye navyo, mwachie shetani mwenye navyo, chukua vya Mungu. Sio shetani alikuumba wewe, hapana. Shetani mkalamusa, anataka tu kuingia na kupotosha watu, lakini unapojitambua achana na vitu vyake. Achana na vitu vyake ndugu yangu. Fanya vitu vyako kuwa vyako. Vya batu uviache, vya shetani acha, chukua vyako vya kwa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mhitaji wa Mungu, Mungu anakuita. Unasikia banasema ya kusema Kenze inasema kwa maana hamkupokea tena roho ya utumwa inayoleta oga, lakini mulipokea roho ya kufanywa wana. Kwa sababu hii tunalia Aba, Baba. Hatukupokea roho ya utumwa. Hapana kusema mimi nina roho ile roho ya utumwa ya bilumbu, hapana. Hapana kusema tu kwa mifano nina roho, nina Roho Mtakatifu. Roho, hatukupokea roho ya utumwa. Tulipokea roho ya kufanywa kuwa mwana wa Mungu. Hatukupokea roho ya kufanywa utumwa, hapana. Hapana, nakatala. Hapana. Tulipokea roho ya kufanywa kuwa mwana, wana wa Mungu. Unapopokea Roho Mtakatifu, unakuwa mwana wa Mungu. Mahusiano yako wewe na Mungu inaanza, na Mungu anakutawala, anakuwa ndani yako muda wote. Mahusiano yako wewe na Mungu inakuwa sawa sawa. Hatukumpokea Roho Mtakatifu ya utumwa, ya kutufanya kuwa utumwa, hapana. Ya bilumbu, mwingine atutumiwa na bilumbu kule anasema oh mimi ni Roho Mtakatifu. Mwingine anatumiwa na anafanya hivi anasema mimi hapana, sio vile, hapana, sio vile. Sio vile, hapana ndugu yangu. Tafuta roho kwa ukweli, roho ikuongoze. Seze inasema Roho mwenyewe ana ushuhudu pamoja na roho zetu Ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe ana ushuhuda pamoja na roho yetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu, ni watoto wa Mungu. Unafanya kuwa mtoto wa Mungu unapokuwa na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, tafuta Roho Mtakatifu kwa bidii. Hapana kuikalaka tu ya kusema pastor wetu alituambia tushajazwa na Roho Mtakatifu, anayemwamini Yesu anapata Roho Mtakatifu. Oh, sisi ni hivi. Hapana ndugu yangu, tafuta Roho Mtakatifu kwa bidii. Roho Mtakatifu njoo kengele. Roho Mtakatifu njoo itakutambulisha kusema Yesu anarudi. Kama ulikuwa ukishakufa na matumaini ya kufufuka, itakulamusha ile Roho Mtakatifu, inakulamusha kusema fufuka sasa, kengele nafika, parapanda inalia. Ile Roho Mtakatifu ndio itakufufula ndugu yangu, itakustula. Na kama ukingaliki hai, ile Roho Mtakatifu ndio itakuonesha Yesu yule mawinguni, twende tumulaki. Ni ile Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu ndugu yangu, kitu gani kitakusinyalia kusema Yesu yule mawinguni au fufuka sasa, ni kipindi parapanda inalia? Hakuna chochote ndugu yangu. Kumbe Roho Mtakatifu njo nini? Njo kengele na njo mwamsho, itakuamsha wewe. Nasikia ndugu yangu. Kumbe mtafute Roho Mtakatifu kwa bidii. Hapana kukala unalongofewa tu ya kusema ushapata Roho Mtakatifu, ushapata Roho Mtakatifu. Sio vile ndugu yangu. Kalamuka, fungula macho ndugu yangu. Ni kipindi ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Ni kipindi ya kumwogopa Mungu, tembea maneno ya Mungu ili upate Roho Mtakatifu ndugu yangu. Asiyekuwa na Roho Mtakatifu ana mtoto wa Mungu. Toka kwenyewe huko ndugu yangu. Sio njia yako. Sio njia yako ndugu yangu. Unitukane, uniseme vibaya, lakini nasema ukweli. Sisemi yaliyokuwa yangu, nasema yaliyotoka ndani ya Biblia. Uipinge, uifae chochote, uiseme kuna tangaza sio stahili, lakini ndugu yangu ni Biblia inakuambia, Biblia ndio itakuhukumu. Haina maandiko yenye haina sema ni vitu gani vitatuhukumu, hapana. Ni Biblia ndio itatuhukumu hiyo siku. Neno ndio itatuhukumu. Twende tuangalie mkitabu kia Waroma 8:26, Waroma 8:26 nasema mpaka 27 inatuambia kusema hivi: Roho anasaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba kitu namna inavyopasa, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua kusikoweza kusemwa. Na yeye anayetafuta mioyo anajua nia ya Roho, kwa sababu anaombea watakatifu kama Mungu anavyopenda. Roho Mtakatifu kwanza anatusaidia ndugu yangu kwa kuomba. Sisi hatujui kuomba kwa hii lugha yangu ya Kiswahili niko naisema, tuko badhaifu. Utaomba dakika 2 3 unachoka dakika 2, lakini Roho Mtakatifu anatuombea kabisa, anaomba kwa muda mrefu, anatusaidia kwa kuomba ndugu yangu. Sisi ni wadhaifu eh. Na kama uko na adui yako pale, uko na mchawi pale pembeni au adui yako pembeni, au utaomba Mswahili sawa, utasema Mungu piga huyo adui yangu. Mungu, Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia na kupelekea malalamiko. Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia kumusimanga ule ulikuwa naye pale pembeni yako. Ni Roho Mtakatifu anakuombea ule udhaifu wako anautosha. Ni Roho Mtakatifu atakusaidia. Kumbe ndugu yangu, tutafute Roho Mtakatifu kwa bidii. Tutafute Roho Mtakatifu kwa bidii, tutembee katika MANDALIO YA MUNGU kisha naipenda. Tutembee. Titre inatuambia kusema MANDALIO YA WOKOVU. MANDALIO YA WOKOVU. Unapopata Roho Mtakatifu deja unajiandaa kwa wokovu wako. Unajiandaa kwa wokovu wako ndugu yangu. Ule wokovu wako ndio utakupeleka sasa mbinguni ya kusema ulitembea mzuri wewe na Mungu wako, na Roho Mtakatifu wako ulimchunga mzuri, hakumsofesha, hakumfanya chochote, kwa sababu unapopata Roho Mtakatifu usimsofeshe ndugu yangu. Roho Mtakatifu anapenda neno, anapenda kuomba, anapenda kusoma neno sana. Unamulisha kiroho, kwa sababu jinsi unavyokula kimwili, chakula ya kimwili na kiroho, unamulisha neno Roho Mtakatifu apate kukula. Unapopanda mambegu yako ndani ya shamba ndugu yangu, hautaachilia vile vile mayani ipige, mayani ifanye chochote, hapana.
Utapanda inakomala, utafanya utapalilia, unaona unapalilia mtu unatilia bulongo na ibundilo na ibundila kwa jua nini, ikuwe na afya nzuri, kwa sababu mambegu itakayokuya itakayobeba vitu, kama ulipanda ni kalanga ikuwe kalanga mnene, kama ni mindi ikuwe mzuri, kama ni kitu gani, kama ni maragi ikuwe na afya njema. Unasikia ndugu yangu? Lakini kama unaipanda tu, asema acha tumeipanda bila kuipalilia, ndugu yangu jua hautafaidika hata kitu, hautafaidika hata kitu kimoya, itaharibika mumaini na itasofeka. Na njoo Roho Mtakatifu. Unapopata Roho Mtakatifu ndugu yangu, ifanye nini? Uichunge mzuri na kuipalilia na kuimimilia maji ili itipuke mzuri. Kama ni musama uimimilie maji, kama ni mkipo mvula uimimilie mpaka vile uilishe mzuri. Jinsi unavyolisha mwili wako kwa chakula, busubuhi na Mungu anapasha kula, unasikia njaa uikule. Kama ni midi, magharibi, kama unakula kwa siku mara tatu mara nne, kama ni mara mbili, na Roho Mtakatifu uilishe paka vile ndugu yangu. Hapana wewe ni wa siku tu ya Mungu asema mimi nenda kanisa, wewe hapana. Usiende kanisa kwa sababu ya prestige, usiende kanisa kwa sababu ya kuona sema alivala nguo gani ile wala kilato gani, hapana. Ndugu yangu, kumbe ujiazari ndugu yangu, tafuta Roho Mtakatifu na njoo kitambulisho kyako kya utakapokufa au uko mzima. Yesu Kristo kipindi atashuka itakutambulisha ndugu yangu. Inasema Yesu Kristo yuko mawinguni, twende tumulaki. Kipindi utakufa, ile Roho Mtakatifu itakufufula, parapanda italia, unaisikia kusema parapanda inalia, unafufuka. Haleluya watu wa Mungu, haleluya. Tumtafute Yesu kwa bidii ndugu yangu. Tutafute Roho Mtakatifu kwa bidii. Ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo ndugu yangu, na Mungu amibariki katika jina Yesu Kristo, amen.